Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naiona neema ya Mungu ndani yako. Na Mungu anakwenda kukubariki. Na Mungu anakwenda kukuinua.
Amen. Amen.
Naiona connection Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Ndio, nimetokea Dar es Salaam.
Umetoka Dar es Salaam?
Ndio.
Naomba sogea hapa mbele kidogo, sogea hapa mbele kidogo. Sogea, naiona baraka. I see a blessings upon your life. Naiona baraka Mungu kwenye maisha yako. Unafanya huduma na Mungu amekubariki, lakini una vita sana. Na Mungu amekuita kwenye huduma, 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 huduma. Una neema ya kitume, lakini ndani yako kuna deliverance sana. Unafanya huduma ya uponyaji na kufungua.
Hata hivyo nimekuja kwenye huduma.
Unajua kwenye huduma.
Ndio.
Haleluya, piga sana Yesu makofi mazuri. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Na Bwana anakupenda.
Amen.
Lakini unapitia vita sana kwenye huduma unayofanya.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Kweli.
Kuna mahali unasimama leo kwa huduma vizuri, ukiondoka hata kibali kinafutwa.
Ni kweli.
Ni kweli. Na unahudumu watu vizuri, lakini kuanzia leo kutoka mahali hapa, Mungu anabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu.
Ni
Kwa sababu nakuona Dar es Salaam, alafu nakuona Manyara.
Ni kweli.
Dar es Salaam, Manyara. Unajua Manyara?
Hapana.
Haupajui Manyara? Naona Dar es Salaam alafu Manyara. Kuna huduma naona kufanya Manyara. Babati, Babati, Babati.
Amen.
Hakuna mtu wa Babati naongea naye.
Ndio, ni kweli.
Kuna mtu wa Babati naongea naye?
Yupo.
Yupo mtu wa Babati? Yes, Babati, Babati.
Ndio.
I see a ministry, naiona huduma na Mungu atakuinua na Mungu atakubariki.
Amen.
Kuna issue. Umeoa? Kwa sababu sioni mwanamke.
Hapana. Ni kweli.
Lakini kuna issue ya mtoto, kuna issue ya mtoto. Na hiyo kwenye mabano. Unasema kitu sema hichi? Na hiyo kwenye mabano. Lakini Mungu anakupenda sana. Babako mzazi yuko wapi?
Babangu yuko Dar.
Yuko Dar. Na mama?
Ndio. Yuko Moshi.
Mama yuko Moshi.
Ndio.
Iko baraka ya Bwana kwenye maisha yenu.
Amen.
Naona Manyara. Mungu anakupeleka kwa Manyara na utafanya kazi yako na utabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna connection ya mtu anaitwa Peter.
Peter wa Moshi.
Peter wa Moshi.
Ndio.
Peter ni nani yako?
Peter ni kakaangu, alafu kuna ndugu mwingine Ndio.
Peter ni kakao kabisa. Baba moja.
Ndio.
Mama moja.
Ndio.
Mama moja. Chapa Yesu makofi mazuri. Baba moja mama moja.
Ndio.
Huyo Peter.
Ndio.
Huyo Peter.
Ndio.
Mungu ni mwema kwenye maisha yenu na anawapenda, lakini muombe sana Peter. Anapita sana changamoto.
Ni kweli anakunywa pombe sana.
Anakunywa sana pombe.
Ndio.
Muombe sana Peter, anapita changamoto. Na anakunywa sana pombe. Ni mara yako ya kwanza anakunywa, Mungu anakupenda. Na huyu Bwana Mungu anakwenda kuinua kwenye huduma. Ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakupenda.
Amen.
Watatu kuzaliwa ni nani?
Watatu, ndugu yangu yuko Dar.
Yuko wapi? Yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna mama naona duka, si duka la nani? Naona duka. Naona duka.
Ni dada yangu.
Ni dada yako?
Ndio watatu.
Ni watatu.
Ndio.
Haleluya. Chapa Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Jesus. Sasa huyu watatu namuona dukani, naona dukani. Yuko dukani.
Yuko dukani.
Yuko dukani.
Ndio.
Yuko dukani. Mungu ni mwema, natamka baraka kwake. Anafanya biashara, yuko changamoto, lakini Mungu anakwenda kumbariki. Na Mungu anakwenda kumfanikisha. Chapa Yesu makofi mazuri. Unajua ni kuhani, Mungu amekuinua kwenye familia yenu kama kuhani. Na unataka kuombea jamaa zako, ndugu zako. Unanisikia? Kwa sababu kuna madhabahu za ukoo zilizokamata familia yenu. Na hili jambo nalijua.
Ni kweli.
Kila mmoja akitaka kupiga hatua ni changamoto. Na hata ukiangalia kwenye eneo la elimu, wengi wameishia njiani.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Elimu imeishia wapi? Imeishia njiani. Lakini Mungu anakupenda. Wewe kufanya familia yako isimame. Kwenye familia moja akionekana kuhani moja, hiyo familia imekombolewa. Hiyo familia imefanyaje? Imeshakombolewa. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Lakini naona safari za huduma, unatoka hapa unahudumu pale, unatoka pale unahudumu pale, unatoka pale unahudumu pale. Naona kutoka Manyara, naona wito wa Mwanza, naona wito wa Mwanza, naona wito wa Mwanza.
Nimeshaenda Mwanza sana kuhudumu.
Umeshaenda Mwanza tarafa. Piga Yesu makofi mazuri.
Yuko Mwanza. Baba wangu wa kiroho yuko Mwanza.
Baba watu wa Mwanza. Piga Yesu makofi mazuri. I see one. Naiona Mwanza, naiona wapi? Haleluya. Chapa Yesu makofi mazuri. Connection ya Maria, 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 Mary, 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 Mary.
Mtoto wa shangazi.
Mtoto wa shangazi yako.
Ndio.
Haleluya. Iko baraka naiona hapo. Iko baraka hapo naiona. Na Mungu atafanikisha jambo, naiona baraka. Lakini mama yake mzazi Mary yuko wapi? Kwa sababu yuko hapo Moshi.
Yuko hapo hapo Moshi. Lakini yeye anakaa Kenya.
Anakaa Kenya, Nairobi.
Ndio. Hapana.
Au Kenya ipi?
Yaani huko huko Nairobi.
Huko kwa Nairobi. Kama ya Nairobi.
Ndio.
Mungu anakwenda kutenda maajabu. Kwa sababu Ananiambia nimwambie babake na Mary kwa sababu sioni kama wako pamoja. Sioni, naona kama wako mbalimbali, wako tofauti tofauti, wako tofauti tofauti. Lakini Mungu ni mwema. Kila kitu kitakwenda sawa sawa. Na baraka ya Bwana inakwenda kuonekana. Chapia Yesu makofi mazuri. Namba 5, namba 2. Kwa nini namba zinakataa? Mko wangapi?
Tuko sita.
Eh?
Tuko sita.
Mko 6.
Ndio.
Mimi naiona namba 5 namba 2. 5 na 2 ni 7. Naona mtakuwa mwe 7, lakini moja simuoni.
Kuna mmoja amekufa.
This guy is too much. Chapia Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Ile namba naiona namba 7, namba 5 kurusha 2, wanataka wawe 7. Lakini unasema wako ngapi? 6. Lakini mmoja bahati mbaya.
Ndio.
Mtatoka.
Huyo ambaye angetakiwa nifuate mimi.
Utakuwa wewe.
Anifuate mimi.
Akufuate wewe.
Ndio.
Ndio katika bahati mbaya.
Ndio.
Katika bahati mbaya.
Ndio.
Pole, lakini mtakuwa mwe 7.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Hebu Yesu makofi mazuri. Mazuri. Watano ni nani?
Watano ni kakaangu.
Ni kakako.
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko Moshi.
Kuna connection FJ, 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 Jackson.
Jackson.
Hallelujah. Hallelujah. Sema kuanzia sasa maisha yangu yanabadilika kwa jina la Yesu. Wewe ni mtumishi wa Mungu lakini mfanyabiashara.
Ni kweli. Ni kweli.
Haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri. Sema by fire by power. Sema by fire by power. Chapia Yesu makofi mazuri. Namuona binti mwimbaji. Sio mweusi, ni mweupe. Mwimbaji anaimba kwenye praise and worship. Mwimbaji sio mrefu kwako. Anakuja mrefu kidogo. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Sio muda mrefu. Mungu atafanya. Mengine yote tutaongea baada ya ibada. Mungu akubariki sana. Asante Yesu, huduma ndani yake inakuwa. Vita kwenye huduma inatangaza kuinuliwa kihuduma, vita na karama. Zua kwa jina la Yesu. Zua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri. Zua ile huduma kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Kwa jina la Yesu. Saidia, saidia. Kwa jina la Yesu.